Kitu Mungu anakipenda kama roho ya unyenyekevu na maisha ya unyenyekevu kwa mtu. Acha Mungu akufanye kuwa mnyenyekevu hapa kanisani, ukirudi na shuleni kwa wanafunzi wako na walimu wenzako na watu wengine, ishi hivyo, iwe hivyo, ni maisha yako, yasiwe tofauti na huku na kule. Alafu kasema hapana, huyo hapana, haiwagi hivyo. Unyenyekevu ni roho ya ibada, na unyenyekevu unamkaribisha Mungu kukaa katikati yako. Anasema ninaishi au ninakaa pamoja na wale wenye roho ya toba na roho ya unyenyekevu. Kwa hiyo roho ya unyenyekevu ikiondoka, inaondoa heshima. Heshima ikiondoka, tafsiri kibali cha Bwana kimeondoka juu yako, kwa kuwa hakuna atakayekuheshimu. Roho ya kiburi ikija, inainua dharau na aibu na anguko. Mahali kwenye dharau hamnaga kibali cha Bwana hapo, kwa sababu hakuna mtu atakuwa karibu na wewe wakati una dharau. Wanakuambia pambana na dharau yako, si unajifanyaga unajua kila kitu. Lakini ukiwa mnyenyekevu, kuna vitu mbingu zinafanya zenyewe. Moja ya vitu, kumuombea mtoto wako, kumuombea mume wako, kujiombea we mwenyewe, kuombea utumishi wako, roho ya unyenyekevu. Roho ya unyenyekevu ni mbegu, ni tunda, ni tunda la Roho, lakini ni sehemu inayojenga kibali kidumu kwenye maisha yako. Sisi tunapata kibali lakini hakidumu, kinakaa siku mbili tatu, kinafiri.